Tukisema uwe ni mtu ambaye ni kielelezo kwa usafi wote, sisi sio usafi ule unaojua wewe wa rohoni, sisi ni usafi wa kawaida. Oga, vaa kwa namna nzuri, blashi kiatu safi, soksi fua, ndipo vingine vyote ni safi kwa hao. Haya, Wakorintho wa pili sura ya 7.
Wakorintho wa pili sura ya 7
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Ndio. Na nini? Na
Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Tujitakase uchafu wetu wa mwili na nini? Tujitakase uchafu wetu katika hali za kuonekana ambazo watu wanaona na hali zisizo za kuonekana za kiufahamu. Hapo sio kaza. Mchungaji, kwani sasa sisi huu mwili ni wa rohoni. Mbona hapa pana mwili na roho? Roho ni ufahamu wa juu wa vitu kutokea. Haya, tubaki hapa kwenye ile andiko. Tujitakase uchafu wote wa mwili na roho. Unanielewa mtu wa Mungu? Ili kanisa hili tutakuwa na moyo mzuri kwa hali ambayo mtu yoyote anaona ni wasafi, tuna moyo mzuri. Kwa hiyo tafadhali, najua changamoto ya maji ya baridi na baridi ya Mbeya, ila marufuku na kucheza huku ulikocheza hapa. Kesho unatujia hivyo hivyo. Umebadilisha tu nguo, my dear, utatunukia. Utatunukia. Heri uondoke wewe kuliko tukupishe sisi tuondoke kanisani kwa ajili ya harufu yako. Nashika tu mimi nitanawa.
Nini dekio?
Hii ni soksi. Huku mbele haina hata pa ila nataka niwaambie, bila kanisa wanadamu sisi ni wanyama. Bila kanisa kukuhangaikia wewe, wanadamu sisi ni wanyama. Besa na soksi. Naomba pea mbili. Huyu naomba ni msitiri. Naomba pea mbili ya soksi, mpa Alex ataziweka alipozichukua hizi.
Zilikuwa zimeanikwa hivi.
Haya ni ya kwangu pia.
Siri si ya mulama. Pendeza tumagio tuzuri hivi.
Maana hii ndo mpya. Hii ndo mpya, hii ndo ya kutokea. Sasa naposema haya, napoonyesha haya, nikusihi sana. Yeyote uliye na chupi iliyotoboka, yeyote uliye na soksi iliyotoboka, usitoepo sadaka. Kesho nenda kanunue. Hata akina Sifa wanazo, watafungua kidogo. Uliye na chupi iliyotoboka, uliye na soksi zilizotoboka, kama sivyo kanunue Mwanjelwa, sio kasema napigia debe kununua hivi vitu. Lakini pia uliye na nguo ya ndani moja au mbili, kanunue zingine mbili. Kima cha chini ziwe ngapi? Mwanaume kwa wote, kima cha chini ziwe. Ni marufuku kutoa sadaka hapa kama una mapungufu haya. Socks kima cha chini ziwe mbili, lakini nazo nataka ziwe nne. Lakini kima cha chini ziwe mbili, zisitoboke. Usifike mahala unavua soksi unakunja miguu hivi, au unavua viatu unakunja miguu hivi, au unapovua viatu na soksi inashukia moja kwa moja huko.
Ipasavyo Injili, kwa mwenendo upasao watu wa Injili. Mimi Injili na kiroho ni unadhifu na mpangilio mzuri wa maisha ya kawaida. Na niwakumbushe tena kusema ni marufuku nguo ya ndani kuvaa mara mbili, inayokuwa imegusana na mwili moja kwa moja, shindilia, t-shirt, chupi, sweet tight, kile kinacho kimegusana mwili moja kwa moja, bokisa ndio chupi zenyewe, wana viwili hao. Kinachokuwa kimegusana mwili moja kwa moja, kimeukamata hivi, kile kwa namna yoyote kinakuwa kimepata jasho. Na la mwisho ni marufuku kuvuka siku hujaoga. Nikusomee maandiko hapa. Haya, tuanzie Tito, tuanzie Tito, tuanzie Tito. Yeye alinipiga askari mmoja hii nikaielewa tofauti. Tito 1:15.
Tito sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, Vitu vyote ni safi.
Anasemaje? Vitu vingapi ni safi?
Vyote.
Kwa
hao walio safi. Lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi, na nia zao pia.
Vitu vingapi ni visafi?
Vyote. Kwa hao walio safi.
Sasa mimi usafi ambao nilikuwa natembea na niliohubiri sana hapa ni usafi wa rohoni. Vitu vyote ni visafi kwa aliye safi. Kwa hiyo nikatumia andiko hili kula bila kunawa. Askari mmoja anaitwa Mganga, sasa hivi amemhamisha magereza ya hapa. Nikawa kwanza, mchungaji nenda kanawe, kanawe tu pale. Nikasema hamna, vitu vyote ni safi kwa aliye safi. Nikamsomea nikasema tumia maana hiyo hiyo, vyote ni visafi kwa aliye msafi. Wewe msafi mtoto ni. Alinipiga mimi uzuri kama kitu nilikichukulia vibaya hata kwa siku nyingi, nikijua pale pale naanza kutumia pale pale. Niliinuka kwenda kunawa, kwamba kama ni andiko ningetumia la Yesu, sio kimwingiacho mtu kimtiacho unajisi, lakini bali kimtokacho. Lakini kwa hili nimefeli. Maana yake vitu vyote ni safi kwa walio safi. Usafi, na nimekwambia hapa tudili na rohoni kule tuna yani ni safi safi hivi, oga, vaa kwa namna nzuri, blashi kiatu safi, soksi fua, ndipo vingine vyote ni safi kwa hao safi. Kesho unatujia na t-shirt ile ile ambayo uliitinga hapa, umeiweka kwa ndani, umebadilisha joto, t-shirt ya kijivu juu jeusi hiyo hiyo, kwa sababu nilinunua kijivu, kwa sababu kwenye maruni ni kama inaingia papo, ni kama inaingia kwa nayo hiyo ya kijivu na nyeusi, shindilia hiyo hiyo. Mwingine umekata t-shirt ndio shindilia. Ndio shindilia au ndio nini ile nini ana sketi.
Kikopeo.
Makala t-shirt tu hapa hapa juu umetegeshea inatosha hapa. Weka hapo ndo underskirt. Huko unasubiri ukaguzi. Wataniona wapi? Tunakuona unapoanika. Haina ushuhuda. Unaona vifundi kila ukivaa, tuna kifundi kila unaenda kukianika mahali hawawezi kuona. Anika, unakaa na wanawake watupu, anika peupe. Wewe wanakaona kalivyo na madoa doa. Nakaa kwa wanaume watupu, ndio maana wengi huku mnavaa mbichi. Unayo moja tu babu kubwa. Inafuliwa inavaliwa hapo. Unakuja hapa tunakuja pameroa.
Mimi niliishi haya maisha mpaka nimeoa, nilikuwa sijui wanaume wanakuwa na nguo za ndani mbili. Mimi nilikuwa na hela. Ni mpaka naoa nilikuwa na hela, nilikuwa kiboshi, lakini sikujua wanaume wanakuwa na nguo za ndani. Mpaka naoa mimi nikawa naona nafua inavaliwa. Tunasema haya kama kujizalisha kwa sababu kuna mtu tunamuokoa hapa. Kuzalilika kuwe wa mwisho sisi.
Amen.
Wengine wote wajuage wewe una malezi, kuna mahala unalelewa na kuongozwa ikupasavyo kuishi. Leo bila shaka tumeipoteza siku, si ndio? Sio? Kama sijahubiri sana roho nzuri, hatujasikiza ripoti, hatujasikia wahubiri mbalimbali.
Roho nzuri itakuwaje kwa mchafu sasa?
Kazi.
Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Nchi yenye madini, mbuga za wanyama, uoto wa asili, kijani kibichi kila kona, mito, bahari, maziwa na misitu, milima mirefu Mungu ametupa. Tunayo mabonde yenye kuvutia, vyakula vya asili Tanzania twajivunia. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? E Bwana, kumbuka yanayotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji kwa fedha zetu na kuni zetu Bwana twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawako tena, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana uturehemu, twapata chakula Kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya njaa ituteketezayo. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi tangu kizazi na kizazi. Mbona watu sahau siku zote na kutuacha muda mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi? Tanzania nchi yetu. Nimalize kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. E Mungu mwenye nguvu, wewe tu uwezaye kutunusuru, maana tulipo hali ni mbaya sana. Mungu wa rehema, tuhurumie taifa lako. Amen. Tulitoka